Mjomba, cha kufanya ondoa hofu. Wewe ni mwanaume, ukiwa hivyo hawa wa kike watakuwaje? Hii inaonyesha dhahiri shahiri kuna kitu kipo kimejificha.
Niambie. Poa mzima.
Kama kawaida.
Safi.
Hapa na wapi?
Nimetoka huko na kuona wewe.
Kama kawaida.
Maana kwa kuzurura ujambo.
Kama kawaida. Mama, umeakanyaga. Yale yale.
Siyawezi. Shangazi yetu ni mbaya, waambie na wenzako, atawaangamiza kama mimi.
Mwamba huyo hapa kitua tu, unajua kivumbi kumekucha leo.
Wenga, nimekumisi sana mpenzi wangu, mbona sijakuona siku mbili hizi
Nipo hapa hapa.
hivi? Unajua napata shida sana nisipokuona
Haunizidi mimi na ndio maana nimekuja ili kutembelea.
kweli.
Mm.
Sasa basi,
Wenga, hebu twende huko.
Wewe mwanangu, acha habari za kulalalala. Juzi jana ile limekuja gari la kuni pale, mimi nimehangaika na kutafuta mwanangu, tuhangaike tulishushe tupate hata 200 300, wewe unafeli. Hizo habari za kijinga unazoleta mwanangu.
mimi hata sielewi katika kijiji naona mazingo mazingo tusielewi.
Sasa mazingira gani tena ndugu yangu, ndio yale yale masuala ya kimbunga Idaya. Kuelewa utaelewa, ila utachelewa. Sasa mwanangu, hayo masuala mengine sijui mazingira, wewe achana nayo. Maisha yaendelee. Ushaona? Hivyo sijui unaona mauzauza, sijui kama nyimbo ya Zuchu, sijui nini nini nini, wewe achana navyo. Tujili mimi.
Oh, hujui nayapitia mimi ndugu yangu.
Ushaona? Mimi kuna vitu mwenyewe nishaviona. Ila ile namna gani nimeweka mikazo. Ushaona? Mimi najikaza mtoto wa kiume.
Mande,
Bwana ndugu yangu Chande, mzee baba, Sentafa.
mkono uko na bwana Ado.
Yeah.
Niko na Adolf Hitler hapa. Si unajua?
Yaani hapa nimetoka kwa Ado. Nakuta kufuli linaning'inia, nikajua huyu atakuwa kwako. Kwa sababu wewe ndio udugu wake.
Ndio. Ndio, na mimi udugu wangu kama ulivyokuwa wewe. Ushaona? Sasa huu nimepita kabla hujafika wewe pale, nilipita mimi pale nikampitia.
Kwa hiyo umempitia.
Nimempitia kweli kweli nikaja naye hapa.
Ado, umepitiwa na Umande.
Msikie ninyi, msinichokonoe.
Subiri, umeona?
Nisianze kukuchokonoa.
Anachokonolewa pia.
Hey.
Usinikomaze mtoto wa mwanamke mwenzio.
Basi sawa, sisi hatukuchokonoi ila bwana Umande kakupitia, sawa? Mimi bwana hapa nimekuja kwa jambo moja, tuache masiara sasa, sawa?
Nimempitia tumekuja hapa. Ndio.
Wewe unaonekana kuna kitu unakijua. Ado, ni zaidi ya mara mbili unataka kuniambia kitu alafu unasita, unaishia njiani.
Na licha hivyo siku ile tumekaa kijiweni pale, unakumbuka kuna jambo alitaka kuliongea lakini ukashindwa kuliongea wewe. Hebu tuambie bwana, sio wanaume wenzako, usipotuambia sisi tutamwambia nani?
Sikia bwana Chande, mi sijui na wala sifahamu chochote.
Ado, ni mara mbili mfululizo unataka kuniambia alafu unasitisha.
Ndio.
Hebu leo sema huo.
Masomo mara mbili siku ile kijiweni, unakumbuka tumekutana pale, tulikuwa tunapiga story ile buba, kuna jambo litaka kuliongea lakini ukaamka ukatembea. Kwa kuna jambo unajua bwana.
Sikieni, kama stori zenyewe ndo hizi, mi naondoka.
Ado,
Hebu ngoja kwanza, ngoma isambe bado haijaisha.
Ado, nisikilize Ado.
Tulia bwana.
Leo ni mbivu na mbichi, lazima nijue ukweli ni upi.
Sawa sawa.
Nisumbue shangazi yako anisumbue, mbona mnanichanganya? Lakini
Shangazi? Shangazi anakusumbua na nini?
kwani hujui kama shangazi yako mchawi?
Sawa.
Nimemkuta anawanga chini ya mwembe mchana. Hebu niacheni.
Shangazi.
Ado.
Ado.
Ado. Eh?
Wewe, Ado.
Ado.
Wewe.
Eh?
Hebu amka.
Eh?
Unajisikiaje? Uko sawa?
Tulia, tulia, tu sisi hapa, sisi hapa.
Wewe. Wewe. Ado. Ado. Eh? Ni nini hicho unachokifanya?
Hivi unafikiria kwa yote yalotokea, sina raha, sina amani, na yote kwa sababu yenu. Na faida gani ya kuendelea kubaki katika hiki kijiji?
Usitake kuniambia kwamba unaacha kijiji ambacho umezaliwa. Ado, hapa ndio kwenu. Huko unakoenda unaenda kufanya nini? Na nisingependa kusikia kwamba unaondoka kwa sababu ya uchawi, kwa sababu wahenga wanasema kila kijiji hakikosi wazee, mboga inogi bila chumvi, na kila kisima lazima kichotwe kwa kutumia ukata. Tafsiri yake unaijua? Uchawi haukimbiwi. Ado, hata huko unapokwenda wachawi wapo. Nachokuomba, rudi ndani, alafu kuhusu shangazi yangu niachie mimi.
Nakubaliana na wewe kwa sababu ni rafiki yangu.
Mjomba, sisi tunatoka mara moja tunaenda kisimani.
Ah, sawa. Kuweni makini lakini.
Ah, sawa.
Sawa.
Bwenga mdogo wangu.
Abe dada, siwezi.
Kinachoendelea katika hiki kijiji chetu sio kizuri kabisa.
Kuna kitu kinaendelea?
Tuachane na hivi. Kwani siku ile wewe shambani kilikukuta nini?
Ah, siku ile shambani Hapatokea kitu.
Kuna siku nimekutana na Dangasha.
Dangasha?
Huyo huyo marehemu. Akaniambia mbaya katika hiki kijiji ni shangazi.
Shangazi yetu huyu?
Shangazi ndiyo.
Ha.
Kumbe siku hizi kisimani hamna foleni.
Shikamoo shangazi.
Shangazi, shikamoo.
Marahaba.